Historia ya Luka Modric kutoka kuwa mkimbizi hadi mchezaji bora wa dunia. Mimi ni Mariam Paul. Mwaka 2007 Ricardo Kaka alitoa tuzo ya mchezaji bora wa dunia akiwapiku wafalme wa soka Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, na hiyo ilikuwa ni ngumu sana ama sio kitu rahisi kwa Ricardo Kaka kutoa tuzo hiyo mbele ya wafalme hao wa soka ambao baada ya mwaka huo wamekuwa wakipokezana kuchukua tuzo hiyo. Lakini ukomo wao kubadilishana tuzo hiyo kubwa kwa mchezaji uliisha mwaka 2018 pale Luka Modric alipotoa tuzo hiyo tena akiwa mbele ya wafalme hao wa soka. Katika makala hii nimekuletea historia ya Luka Modric kutoka kuwa mkimbizi na kuwa mchezaji bora wa dunia. Na kwanza tuanze na mwaka aliozaliwa. Luka Modric alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 1985 katika kitongoji cha Modric, kijiji cha Zaton Abrovac kinachopatikana katika miteremko ya milima ya Velebit kaskazini mwa jiji la Zadar nchini Croatia, ambayo ilijulikana kama Jamhuri ya Yugoslavia. Akiwa na umri wa miaka 5, Luka Modric alikuwa akichunga mifugo ya familia yake kabla ya kukumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1991 vilivyopelekea nchi ya Croatia kupata uhuru wake na kuamua kujitenga kutoka Yugoslavia. Vita hivyo vilisababisha Luka Modric na baba yake ambaye alikuwa akiishi naye utotoni kulazimisha kuhama katika kijiji chao kabla ya babu yake kuuawa na askari na nyumba yao kuchomwa moto. Kufuatia hali hiyo kulipelekea Luka Modric na familia yake kuwa wakimbizi kwa muda wa miaka 7. Baba yake alijiunga na jeshi la Croatia kama fundi na hiyo ilisaidia Luka Modric kuachana na maisha ya kuwa mkimbizi kwa muda wa miaka 7 na kuamua kujikita katika soka. Hata mwenyewe anakiri kuwa maisha magumu ya utotoni ndiyo yalinitengeneza kuwa mtu mwema anaonekana hivi sasa. Katika maisha hayo ya kuwa mkimbizi, Luka Modric akisaidiwa na wazazi wake alihudhuria katika vituo mbalimbali vya soka hadi alipofanikiwa kujiunga na klabu ya Dinamo Zagreb mwaka 2001, na hapo alikuwa na umri wa miaka 16. Katika msimu wa mwaka 2005-2006 alisaini mkataba wa muda mrefu ambapo akiwa na klabu hiyo pesa yake ya kwanza aliyoipata aliwanunulia nyumba wazazi wake katika mji wa Zadar. Aliondoka Dinamo Zagreb msimu wa mwaka 2008-2009 na kujiunga na klabu ya Tottenham akiwa ameifungia klabu ya Dinamo Zagreb na pasi ya mabao 29 katika michezo 94 huku akisaidia klabu yake kushinda kombe la ligi nchini Croatia. Kumbuka Spurs ililipa Dinamo Zagreb kiasi cha paundi milioni 16.5 kupata saini yake. Aliichezea Tottenham kwa mafanikio makubwa huku akiisaidia timu hiyo kuwa moja ya klabu bora yenye ushindani katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Aliondoka Spurs na kujiunga na Real Madrid mwaka 2012 akiwa ameichezea jumla ya michezo 127 na kufunga mabao 13. Na rais wa klabu hiyo alivutiwa sana na kiwango chake na kuamua kuvunja benki na kutema kitita cha paundi milioni 30. Msimu wa kwanza akiwa Real Madrid hakufanya vizuri na alitajwa kuwa moja kati ya usajili mbovu katika klabu hiyo. Lakini juhudi za ufundi wake ilimsaidia kupata nafasi katika kikosi cha kwanza ambacho kilikuwa na nyota wakali. Wakati namaliza historia hii ni kuache na hii. Katika maisha uvumilivu ni mtaji. Luka Modric wakati anasajiliwa na Real Madrid akitokea Tottenham mwaka 2012 aliwakuta wakongwe wa klabu hiyo kama vile Xabi Alonso, Sami Khedira, ambapo ilimfanya Luka Modric kukosa nafasi kikosi cha kwanza. Na hii ndio ilikuwa historia ya Luka Modric. Mwandaaji ni Deogratias Festo na mimi ni Mariam Paul.